Yesu ni zaidi. Wewe umeokoa maisha yangu Bwana, unajishughulisha nami kila siku. Wewe umeokoa maisha yangu Bwana, unajishughulisha nami kila siku. Moyo wangu wajawa sifa, sitachoka kukutukuza, nitaimba zaburi zako, maana wewe wastahili sifa. Moyo wangu wajawa sifa, sitachoka kukutukuza, nitaimba zaburi zako, maana wewe wastahili. Haushindi kitu Bwana, unasikia kuomba kwangu. Haushindi kitu Bwana, unasikia kuomba kwangu. Yeah. Umenipa uhai bure, hakuna mwingine kama wewe. Najivunia Yesu. Umenipa uhai bure, hakuna mwingine kama wewe. Najivunia Yesu. Najivunia Yesu. Najivunia Yesu. Yesu ndiye mwenye kunipa wokovu. Lazima nijivunie Yesu ndiye mwenye kunipa wokovu. Lazima nijivunie. Najivunia Yesu. Najivunia Yesu.
Na kukutolea sadaka ambayo tumeiandaa kwa wiki nzima. Mungu ukasimame pamoja nasi, ikafanyike baraka. Na zaidi Bwana ukakumbuke mahitaji yetu, na ukakumbuke ikawe sadaka ya ukumbusho katika biashara na katika familia zetu. Mungu kaikumbuke katika kazi zetu, na hakika Bwana ikawe yenye majibu na inayokubalika mbele zako. Tunaomba na kuamini katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Mioyo nao ambao tuko mahali hapa kwa ajili ya kula na kunywa mezani pako, neno lako likawe uzima kwa kila moja. Na alika Roho wako Mtakatifu kapate kunitembelea sasa. Nami ni mwanao nasimama katikati ya watu wako watakatifu wako asubuhi ya leo na mchana wa leo. Mungu, unalo kusudi kwa kila moja, na kushukuru Baba kwa maana unaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tusome neno la Mungu katika kitabu Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 mpaka 23.
Naye Samueli akasema,
Naye Samueli akasema,
Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu,
je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu
sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
na ukaidi ni kama ukafiri na unyago.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Sikiliza, Bwana anasema, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
yeye naye amekukataa usiwe mfalme. Kinyume cha utii ni nini? Kinyume cha utii ni usaliti. Kinyume cha utii ni kusaliti, kwa sababu kama ukutekeleza ulioagizwa, maana yake una jambo lako tofauti. Kwa hiyo unasaliti, na usaliti ni kitu kibaya sana duniani. Haleluya! Usaliti ni kitu kibaya sana duniani siku zote. Tunapozungumza habari za utii, tunamaanisha kwamba liko agizo ulilopewa, liko agizo ulilopewa. Mungu hutoa agizo lake kwa kila mwanadamu, na anapotoa agizo anahitaji ulitimize. Watu tunayo safari ya kwenda mbinguni. Tunaposema tunakwenda mbinguni, maana yake liko agizo unalotakiwa kulitimiza kwanza tuende mbinguni. Tunaposema nataka kubarikiwa, liko agizo uliloambiwa habari za baraka yako zitapitia katika jambo fulani, na ukitii unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua nipenda ninakimbia kimbia hapa. Haleluya. Lakini napenda niseme kwamba leo nataka nikupe ujumbe ambao utakusaidia. Sikiliza. Wapo watu waliopewa agizo tangu zamani hawakutii. Ukiangalia baba yetu Ibrahimu alipokuwa ametoka katika ile nchi ambayo alikuwa anaishi ya Uru ya Ukalidayo, yeye alitii maagizo ya Mungu. Hata alipokutana na magumu alimsikiliza Mungu anasema nini na anafanya. Na ndiyo maana anaitwa baba wa imani. Haleluya. Ni kwa lile jambo la utii. Alipotii Ibrahimu, mpaka leo tunaitwa sisi ni wana wa Ibrahimu, tumefanyika kuwa wana wa Israeli kwa ule utii wa Ibrahimu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa hivi dunia yote imebadilika. Watu wanaishi kwa shida na taabu. Kinachosumbua ni nini? Ni habari ya utii. Yametungwa mabaraza ya amani duniani. Wanasema tunaitafuta amani. Ziko sheria za kiamani amani, lakini hayo hayasaidii kitu chochote. Kwa nini? Waliacha kumtii Mungu wakafuata maagizo yao wenyewe, naye Mungu anasema nimekukataa. Biblia inasema kwa Alikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, naye akawaacha wafuate njia zao zilizo mbovu, wapotelee mbali. Ni kosa moja tu, ni la utii. Adam alipoishi katika ile bustani iliyo njema, takatifu sana, yenye chakula cha kila aina, Adam akaambiwa agizo na Mungu, usile, ukila utakufa. Lakini alikula. Leo tunakufa kwa kukosa utii. Haleluya, haleluya. Neno utii ni neno kubwa sana. Neno utii lina nguvu za baraka. Neno utii lina nguvu za uzima. Neno utii lina nguvu za kuheshimiwa. Lile neno la utii, ukitii unaweza ukaheshimika. Tunamwangalia Sauli, alipewa agizo na Mungu. Mungu akamwambia kupitia mtumishi wake Samuel kwamba sasa kuna Waamaleki. Wale Waamaleki nenda ukaangamize vitu vyote, ukaviangamize. Angamiza na watu wote na watoto na wachanga, wala usiache kitu chochote kilicho hai. Akaandaa jeshi lake kalipeleka. Alipofika akatumia akili zake. Haleluya, haleluya. Kama wewe leo umeambiwa acha dhambi, lakini unatumia akili zako, unawapiga chenga. Inawezekana ukampiga chenga mchungaji, ukasema nataka niishi hapa, kumbe unakosea. Matokeo yake utaangamia. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikwambie, utii peke yake kiko kitu cha thamani katika maisha ya mwanadamu. Ili kuonyesha unanipenda, ni lazima ninayokuagiza unitii. Haleluya. Ili uonyeshe una furaha na mimi ninapokuambia njoo, unakuja. Haleluya. Lakini kama huji utii, najua ni adui yangu. Haleluya, haleluya. Kwa maana nataka nizungumze habari ya utii. Angalia hata katika nchi yoyote, watu wakikosa utii, nchi inakuwa kwenye vurugu, nchi inaingia kwenye vurugu. Lakini wakiwa na utii, haleluya, wakiwa na utii, hakika yake utaona nchi inamea, inasonga mbele. Vivyo hivyo na kanisa la Mungu, palipo na shughuli, palipo na vurugu, palipo na matatizo, ni kwamba wamekosa utii, wamemwacha Mungu, wamefuata mambo yao wenyewe, naye Mungu akawaacha, wakafuata mambo yao, wakaanza kuvurugana. Haleluya. Iwe ndoa, kama hakuna utii ni bure. Sasa hivi ndoa nyingi zimeachika, kwa maana kila mmoja ni jogoo kwenye ndoa. Mama anawika gongo ligogo na baba naye gongo ligogo, nani atamzidi mwenzake? Hapo utii umepotea. Nataka nikwambie, utii ni bora kuliko mafuta ya aina yoyote. Anasema hivi, hata kama ungelitoa sadaka zako za yote zile, toa makafara yako yote yale, kama wewe huna utii mbele za Mungu, ni kazi bure, utakatiliwa mbali. Unajua utandawazi ni wazi kweli, ni utanda wazi, wazi, wazi. Kwa hiyo unapoambiwa wazi, maana yake hakuna kinga. Yaani wewe unapitiliza tu. Hata kama kuna sheria zilizowekwa, wewe unapitiliza tu, unaenda tu. Sikiliza, hebu tumsome huyu tena. 15 anzia mstari wa 22 mpaka 20, anzia 24. Anzia 24 na 25. Hapo hapo 15 hiyo hiyo.
24. Ndipo Sauli akamwambia Samueli,
Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi,
nimefanya dhambi, maana Nimeihalifu amri ya Bwana
Maana nimeihalifu amri ya Bwana pamoja na maneno yako.
pia na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu,
Sikiliza anavyotaka kujitetea. Anasema kwa sababu niliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao.
nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana.
Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Ishi hapo. Ona, yani ameharibu, amesema ametenda vema. Sasa inafika wakati anaona amefika wapi? Shingoni. Anaanza kujitetea, anaanza kusema kweli nimefanya makosa. Lakini nataka nikwambie, unajitetea huko magerezani. Nauliza, unajitetea wakati uko gerezani? Mtu unajitetea mbele ya hakimu. Haleluya! Ndio maana unapokuwa umekosea, uwe wazi mbele za Mungu. Unatubu, unamwambia Bwana, naja mbele zako, mimi nimekosa, ulioniagiza sikuyafanya kweli, nilikuwa nimeogopa. Sasa naomba unisamehe, naomba unihurumie. Haleluya! Na ukifanya namna hiyo kabla hujaenda gerezani, Bwana anakuhurumia. Bwana anakuhurumia. Usipofanya hivyo, Bwana hatakuhurumia kamwe. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Tusimame na kushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako, kwa utukufu wako. Sasa tunapoingia katika hatua hii, Mungu, naalika uwepo wako sasa, Roho wako Mtakatifu kwa kulithibitisha neno lako awe pamoja nasi sasa, katika jina la Yesu, amen.
Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji
Kwa jina naitwa Gerard Rugaganya Kisankara, ni mshirika wa hapa katika kanisa la EAGT Msumbiji.
Shusha uwepo wako Bwana katika jina la Yesu.
Ibada ya leo
Kama yuko mwenye mahitaji apite mbele, niombee mwenye mahitaji.
tumejifunza kuhusu neno la utii, kwa sababu neno hili ambalo neno la utii neno ambalo linalotufundisha jinsi ya kutii na neno ambalo linalotufundisha jinsi tunavyoangalia na kulingana na dunia inavyokwenda.
Kama na mahitaji, katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, fungua macho, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kweli neno la leo limekuwa ni sehemu mojawapo ya kutujenga katika sehemu ya kutii, ili tuweze kutambua neno la utii ni neno ambalo kweli mwanadamu anatakiwa alizingatie.
Jehova Shama, Mungu mwenye nguvu, kutana mwanao katika jina la Yesu. Pepo kuzimu, achia, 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 safiri, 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 ondoka, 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 kuamuru achia, achia kwa jina la Yesu, achia, una mamlaka katika jina la Yesu.
Jina naitwa Claudia Mahene, ni katibu wa kanisa la EAGT Msumbiji, pia ni mhasibu wa kanisa.
Upokee sawa na uhitaji wako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa siku ya leo ibada imenibariki kwa sababu mchungaji ameweza kutufundisha kuhusiana na habari ya utii. Tunapotii mambo yote yanaenda sawasawa na maasi yatapungua hapa duniani, kwa sababu tutamtii Mungu, tutaenenda sawasawa na mapenzi yake.
Bwana orobosaika ni katika saa yako. Tembea Bwana, tembea moto kwa jina la Yesu, achia moto kwa jina la Yesu, achia moto, achia, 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 achia pale ulipo shetani, na katika jina la Yesu Kristo.
Kwa majina najulikana kama Joas Malima, ni shemasi katika kanisa la EAGT Msumbiji, lakini pia ni katibu wa kwaya na mhasibu wa kwaya. Na kimsingi kwa sasa dunia jinsi inavyokwenda na jamii jinsi ilivyobadilika, tumeacha misingi kulingana na jinsi alivyozungumza mwalimu wa leo, mchungaji amezungumzia ni juu ya neno utii na namna ambavyo watu tumeachana na agizo kuu la Mungu ambalo anatuhitaji tuwe watii.
Wote tusimame, walete vyombo vya sadaka. Tunataka kuomba, sijaomba wakati wa mashemasi. Lakini vyombo vya sadaka waombe wakati omba omba ndani.
Na amesema kwamba kutokuwa watii ni chanzo cha dunia kuharibika, kuwepo na machafuko duniani.
Sasa hapa sasa unaweza kuimba kwa tani yako. Haleluya, haleluya.
Lakini pia jamii yenyewe tu inakuta wakati mwingine inashindwa kufanya mambo ya maendeleo kwa sababu ya kutokutii maagizo ambayo wakati mwingine unakuta tumejiwekea.
Unakuja unaimba kwa tani yako. Hatukusema vyombo vipasue bati sasa, sawa. Haleluya.
Kwa hiyo mimi napenda kushauri sana kwamba kwa ujumbe tuliopata leo umetufundisha na tunatakiwa tubadilike kweli, tuwe watii ili tuweze kufanya kazi ya Mungu vizuri, lakini pia kama taifa tuweze kupiga hatua kwenda mbele.
Kama sauti yako inaweza ikapasua bati, wewe ipandishe kiwango kimbunga, watu wataleta Biblia. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani uko huru, uko huru sasa.
Tukitii maagizo tunayopewa na viongozi wetu, tukitii maagizo ambayo Mungu ametupa, tayari tunafanya jambo ambalo kwa kweli ni agizo la Mungu na kweli tutapata mafanikio kama Biblia inavyozungumzia.
Sema amen, sema amen. Yule ambaye hajaleta sadaka unaweza ukaleta sasa.
Asante sana mtazamaji wa kipindi cha TumsifuMungu kupitia Star TV. Endelea kushiriki katika kipindi hiki kwa kutumia ujumbe wako, na niseme shukrani sana kwa kanisa la EAGT Msumbiji jijini Mwanza. Kwa niaba ya watayarishaji wenzangu Emmanuel Makuliga, mimi naitwa Deborah Mpagama. Usikose kutazama kipindi hiki kila siku ya Jumapili kuanzia saa 10 kamili hadi saa 11 kamili jioni, na marudio yake siku ya Alhamisi saa 6:30 mchana. Asante, endelea kuitazama Star TV.